إلى متى؟ إلى متى هذا السؤال؟ إلى متى؟ إلى متى؟ نعم.
Kijana, huwezi pia mwalimu heshima hata kama tumefunga shule.
Ni nini? Mwalimu gani? Sasa hivi tuko nyumbani unaniambia nini?
Kijana, do you know I can punish you hata kama tuko nyumbani?
Hakuna, huwezi nipanish mimi.
This is very, so disrespectful, you are stupid young boy.
Ah, mimi unistui.
Unataka kunibeba aje? I'm your teacher.
Mimi sikubebi.
Eh?
Mimi sikubebi.
Kijana, umeweka madredi juu tuko nyumbani. I can punish you even in the road.
Hiyo haiwe. Sasa mwalimu, sasa unanipanish aje nikiwa nyumbani hadi wewe?
Unataka kujibeba aje? Respect tunawafunzanga vizuri, tunaambia kama mzazi atupee a boy, tumpe a man. You are not responsible enough.
Kwani unatahirigi watu?
Kijana, mwalimu wako unauliza hivyo?
Kwani utafanya nini? Sasa tuko nyumbani unaniambia nini?
Unaweza kumbuka hata kama tuko nyumbani, heshima ya mwalimu ipewe. I can punish you here. Na hakuna mahali babako anaweza nipeleka. Unajua hivyo?
Babangu anaweza kupiga.
Wapi?
Ati wapi?
Tulisoma na yeye, you are just a failure. Hakuna mahali alienda.
Babangu alisoma, sasa hivi anafanya kazi ya mekanika.
Makanika gani kutengeneza baiskeli?
Ana sasa wewe sasa wewe ni baba ya mtu ndio unajifichaga kwa dirisha ili uone noise makers.
Hiyo si mechanic kutengeneza baiskeli, hatuwezi sema ni mechanic. Why? Mnanipea kazi kwa nini?
Kazi gani? Siwache tuongee, kwani nyinyi hamuongeagi?
Nataka uende upate kazi kijana, unasikia?
Kazi gani wewe, kuna kazi unapatiananga?
Nimeajiriwa na serikali nikuje nifunze shule mpite, si kwenda kuchungulia kwa dirisha. You are giving me extra time.
Ah, sasa hii unapatana na mtu kwa town unampea stress hadi tukiwa kwa shule nipe stress. Kwani wewe ni nani?
Unadhani unaweza enda mbali kuwa na kiburi yako yote?
Eh?
You just your father alikuwa na hiyo tabia yako na hakuna mahali alienda.
Alienda mahali sasa hii anaendesha maroli.
There's something you have inherited from your father ni rudeness na hakuna mahali unaweza enda kijana.
Wewe sasa unalikuja kunipea mawaidha nikiwa nyumbani kwa nini? Mbona usinipe tukiwa shuleni?
Nataka kuwa na maisha mzuri kama yangu. You have a pay kijana.
Ah, wewe hauna maisha mzuri, hebu kwanza nipe chwani.
Watu wameacha kutengeneza kuendesha baiskeli. Baba yako hana kazi saa hii kijana. Umenotice hivyo?
Wewe isipokuwa ni kale kabaiskeli unakuja unapark pale kwa staff room, ni nini kile uko nayo?
Nanunua gari, baba yako hana kazi tena kutoka leo.
Iko wapi gari?
Sisipeleki baiskeli tena, nanunua gari. Baba yako hana kazi.
Unapeleka kale kabaiskeli unaenda unadili pale kwa staff room.
Tutalipia school fees na nini sasa?
Eh?
Napelekanga baiskeli hapo, anatengeneza, tunaongea mambo ya school fees inaisha. Nanunua gari.
Sasa wewe gari gani?
Utafunzwa na nini tena?
Gari gani?
Nanunua soon.
Eh?
Unabishana mimi kijana?
Si ndio, kwani utafanya nini?
Sasa tuko nyumbani unabishana na mimi.
Si ndio?
Si Monday tuko shule?
Eh?
Sasa ni wewe mkubwa, Monday tuko shule.
Ah, tu sikuji hiyo shule kwanza hadi na transfer.
Aya, enda usaidie baba yako kutengenezanga baiskeli. Just failures, a family of failures.
Sasa wewe na watoto wako huku nje wanafukuzwa shule ati wanauza bangi shule. Unakuja kuniambia nini?
That is their life. Wamekataa kusikia baba yao.
Bas pia mimi sikusikii.
Nataka kukusaidia kijana, na unaweza saidika lakini wewe hutaki kupatikana.
Kwanza saidia watoto wako ili kuja unisaidie.
Au si watoto wangu, I have adopted those children.
Hadi mimi babangu ameniadopt.
Kuadopt aje? Baba yako namjua, si alioana tukua form 3.
Pia babangu ameniadopt.
Wewe nakujua vizuri kijana. Tunatoshana kijana.
Bangi.
Tutapatana wewe.